Yes, bwana, hii ni 93.7 Jembe FM TZ, Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia YouTube channel yetu tunapatikana kama Jembe FM TZ. Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kila siku, kila kuitwapo leo. Niko na Raymond Cuthbert na tunachokuja kukizungumzia hapa ni kuhusiana na African Football League AFL. Tayari maandalizi yamekamilika kwa asilimia kubwa, asilimia 99 kama ambavyo tumemsikia pia naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Mheshimiwa Mwana FA amezungumza kuhusiana na hilo. Sasa tukaona kutoka Sports Report tuzungumze mawili matatu yanayohusiana na African Super League. Kwanza, faida za African Football League kimichezo katika taifa la Tanzania, wewe unaziona vipi?
Actually ni kitu kizuri kwanza. African Football League ni kitu ambacho ukiachana tu na title, kwanza binafsi kama taifa hatujawahi kuandaa kitu kikubwa kama hichi, yani kimichezo kwenye engo za michezo yote, yani sio tu mchezo wa mpira wa miguu, lakini kwenye michezo yote hatujawahi kuandaa kitu kikubwa cha namna hii. Mashindano ambayo tushawahi kuandaa ambayo yalikuwa ni makubwa kwa level ya Afrika yalikuwa ni mashindano ya AFCON kwa vijana chini ya miaka 17. Yani timu yetu ilishiriki ni ile Serengeti Boys kama utakumbuka kina Kelvin John mwaka 2019.
Oh, yes. John, yes.
Umeona? Kwa hiyo baada ya pale kwanza ile ndo ilikuwa ndo major tournament ambayo sisi tumeandaa. Lakini baada ya pale pia hatukuwahi kuandaa tena kitu kingine kikubwa. Umeona eh? Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa ambacho kinaenda kufanyika kwa mara ya kwanza kwa ngazi ya club na kama taifa nafikiri ina faida kubwa sana kimichezo kwa sababu macho ya watu wote sasa hivi duniani story ni Tanzania, story ni African Football League kwa sababu ilishindikana. Yani setup ya hii michuano ilishindikana sehemu zingine. Kwa hiyo huku imewezekana. Kwa hiyo watu watataka kujua kwa nini imewezekanaje huku. Umeona eh? Ishindikane kule. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine vina fursa nyingi baada ya hapa.
Ilishindikana kwingine, imewezekana Tanzania, imewezekana Afrika na imeanzia Tanzania kama ufunguzi. Kiuchumi kama taifa, maana yake tunafahamu kwamba michuano kama inakuwa na impact kubwa sana katika sekta ya kiuchumi. Tunaenda kunufaika vipi kama Tanzania?
Kwanza kabisa kiuchumi lazima tukubali kwamba mpaka jana, leo ni tarehe 18, si ndivyo? Lakini mpaka jana almost hotel zote kubwa unazozifahamu Dar es Salaam zilikuwa zimejaa. Na zimejaa, tunapata ugeni, yani tunapata ugeni wa zaidi ya viongozi wa kifootball tu, yani viongozi wa vyama vya soka mbalimbali Afrika na duniani, zaidi ya 250. Kwa hiyo kiongozi anapokuja unaweza kuona ni namba ndogo, si ndivyo? Lakini kiongozi anapokuja anakuja na crew yake. Kwa hiyo mwisho wa siku hotels zitajaa kama ambavyo zimeshakuwa booked, zimejaa. Tayari watalipa pesa pale. Kumbuka fedha za kigeni zitaingia nyingi kwa sababu ya ugeni wa watu. Lakini pia shughuli za kiuchumi, watu watakula vyakula, au watu watahitaji vinywaji, au watu watahitaji kupita mitaani kuona Tanzania inafananaje, kuona Dar es Salaam inafananaje. Zile shughuli zote zitakuwa zinaruhusu exchange ya pesa na mwisho wa siku uchumi unakuwa. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba inafungua fursa kwa aina ya vitu ambavyo tuko navyo Tanzania. Tuna vivutio vingi sana ambavyo kiuhalisia mtu atataka kujua kifani. Kumbe huku ndo Tanzania, nilikuwa nasikia kuhusu Serengeti. Serengeti ni wapi? Kwa hiyo mechi inaweza ikaisha, lakini ile impact ya ile mechi bado ikabaki, kwa sababu kuna watu wanaweza kabaki wasema ngoja nifike Ngorongoro, ngoja nifike Serengeti, ngoja nifike Mikumi, ngoja nikaone Tanzanite ni ipi, umeona, ngoja nifike Geita nikaone dhahabu inachimbwaje. Kwa hiyo hiyo yote ni aina ya utalii, ila inaingizaje pesa? Sasa ndo watu wa mamlaka kukaa na kutengeneza strategy nzuri ambazo zitawafanya hawa watu kuingiza pesa kama ambavyo tunatarajia. Lakini kiuchumi actually itachochea sana. Tumeona maandalizi, si ndivyo, kuanzia kwenye pitch pale.
Yes.
Vijana wengi wa Kitanzania wamehusika kwenye ukarabati wa uwanja, kwenye kutumbuiza, wanafanya rehearsal. Ile ni pesa ambayo inatumika pale. Vijana wamepata ajira za muda na zinaenda kubadilisha, zinaenda kugusa maisha ya watu, kwa sababu vijana wana watu wengi sana kwenye familia zao ambao wanawategemea. Kwa hiyo kwa kazi yake anayoifanya ambayo imesababishwa na African Football League, leo nyumbani kule itapatikana ada kwa ajili ya mtoto kusoma, ndio uchumi una grow hivyo kama taifa. Hizo ni faida ambazo ni za moja kwa moja ambazo tunazipata kuhusiana na michuano.
Sawa. Swala la African Football League unaliona ni la kitaifa au ni la Simba? Kwa sababu Ukiona katika kampeni ambazo zimekuwa zikitokea zikiendelea, inaonekana ni la kitimu zaidi kuliko kitaifa zaidi. Wewe unalifikiria vipi? Unalipimaje?
Unajua lazima tukubali kwamba kila nchi ina identity yake kisoka. Yaani kisoka kila nchi ina identity yake, kwa maana ya kwamba hili ni jambo kubwa. Ni jambo si tu la kitaifa, hii ni jambo la Afrika nzima. Umeona, bahati mbaya au nzuri ni kwamba inafanyika Tanzania. Sasa sisi wa Tanzania kwenye medani ya soka tumegawanyika kwenye engo mbili za hizi timu mbili kubwa, Simba pamoja na Yanga, si ndivyo? Sasa hakuna upande wowote ambao unataka kuona mwenzake ananufaika na kitu yenyewe ikiwa upande mwingine unufaiki. Umeona eh? Hili ni jambo kubwa la bara kabisa, bara zima la Afrika ndo linaandaa hichi kitu. Ila Tanzania tumekuwa kama sehemu ya kuhost hicho kitu ambacho kinaandaliwa na CAF, kwa sababu haya ni mashindano ya CAF. Kwa hiyo utaifa wetu au uklabu wetu unakuja pale ambapo sisi tuna play role gani kwenye kuandaa hayo mashindano. Serikali na karabati viwanja, si ndivyo? Klabu yetu ina participate pale. Ile ni heshima kubwa sana kwa sababu katika miaka karibuni klabu ambayo kutoka Tanzania inayofanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa ya CAF ni Simba, ambayo ndio imekuwa recognized mpaka wakapata hiyo nafasi ambayo wameipata. Kwa hiyo unaona kabisa namna gani hili swala ni nyeti. Kwa hiyo kama taifa kupitia klabu ambayo inatoka Tanzania inashiriki pale, lazima na yenyewe tu support, tuonyeshe kwamba tuna support michezo, na ndo kinachotokea, kwa sababu umeona mama ametoa zaidi ya bilioni 31, si ndivyo, kwa ajili ya ukarabati wa uwanja ili tu hii michuano iende sawa sawa. Nani alikuwa anahisi kwamba screen zile za matangazo uwanjani zingefungwa, zile scoreboard zingefungwa mpya hivi karibuni? Hakuna aliyekuwa anajua. Nani alikuwa anajua zitafungwa electronic boards kwa ajili ya matangazo? Hakuna aliyekuwa anajua. Kwa hiyo kupitia Simba ndo serikali pia ikaona mchango ambao Simba ameleta na fursa ambayo Simba imefungua. Kwa hiyo inatengeneza platform kubwa kwa Simba, lakini kwa taifa na vilabu vingine vyote kwa ujumla, na ndio maana hapo unakuja kupata image ya kwamba hili swala ni la nchi, kwa sababu leo mind you, wakati game ya Simba inachezwa, I'm sure kabisa watu wa Singida watakuwa wanaangalia, watu wa Ihefu watakuwa wanaangalia, watu wa Young Africans watakuwa wanaangalia, na wao wanatamani kuparticipate kwenye yale mashindano. Kwa hiyo itatia chachu, na mwisho wa siku sisi kama taifa, bila kujali mipaka na wapi, kila mmoja atataka kuwa sehemu ya lile jambo. Kwa hiyo hiyo ndio inaweka utaifa. Unaanza kuona kumbe hili swala ni la utaifa, hata kama mtu anakataa moyoni anakubali.
Sawa. Sasa inapokuja nafasi ya Simba katika mashindano ya African Football League, unaiona wapi nafasi ya Simba?
Nafasi ya Simba kwanza, mimi naamini kwa kitendo cha Simba kuwa selected miongoni mwa zile timu 8 za juu na akapata hii nafasi, tayari ni ushindi mkubwa sana, si kwa Simba tu, hata kwa taifa. Na aina ya opponent, unajua kwenye kukua, ili ufike juu lazima ukashindane na watu ambao wako juu. Hata sasa hivi watu wanaizungumza Young Africans ni bora kuliko Simba, si ndivyo? Lakini kinachopima ubora wa mtu ni consistency. Umeona eh? Yaani wewe kama unataka kuonekana kwamba kitu fulani umekifanya kwa ubora, umekifanya kwa miaka mingapi? Pale ndo una set standard ambayo ina determine class yako, si ndivyo? Sasa Simba ameshafanya hivyo, umeona? Kwa hiyo Simba kwenda kucheza kwenye hii michuano, anaenda kukutana na opponent wa aina gani? Mpira wa Afrika unajulikana. Wale giants wa soka la Afrika wanajulikana. Utamtaja Ahly, utamtaja Mamelodi, si ndivyo? Utataja Wydad, utataja Raja na timu zingine. Lakini kwa sasa hivi Simba ili awe mkubwa, si anataka kuwa mkubwa, ili uwe mkubwa lazima wafunge wakubwa wenzako. Na kina nani? Ndo Ahly. Simba kumfunga Ahly sio story, kwa sababu ameshafanya hivyo twice kwenye miaka ya karibuni. Kwa hiyo issue iliyobaki ni Simba kumtoa Ahly kwenye knockout stage, kwa sababu ni muda mrefu umepita tangu Simba kukutana na Ahly kwenye knockout stage, kwenye michezo ya kutoana.
Ahli.
Kwa hiyo kibarua ambacho yuko nacho Simba, nafikiri hata mashabiki wengi wa soka wanafahamu issue haitakuwa Simba kumfunga Al Ahly, ila issue itakuwa ni Simba kumtoa Ahly na kuingia. Na mind you, Simba hata akitokea amefuzu kwenye huu mchezo akapita akamtoa Ahly, anaenda kukutana naye ni Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye Mashindano kila mmoja ni mkubwa, yaani hakuna afadhali ya kusema bora ningecheza na fulani, kwa sababu kila mmoja ni mkubwa kulingana na ubora wake ambao yuko nao. Kwa hiyo nafasi ya Simba unaiona kabisa ni ndogo kwa kusema kupenetrate, kwa sababu huo ndo uhalisia kulingana na quality wise ya squad, lakini kwa namna ambavyo pia Simba ameanza hii season, unaona nafasi yake bado ni ndogo kulinganisha na aina ya timu ambazo wanaenda kucheza. Unajua uzuri wa sasa hivi hata mashabiki wenyewe wanajua wanaenda kuface timu ya aina gani. Si tu timu pale wachezaji wanajua wanaenda kucheza na Ahly ni mkubwa, no. Yaani leo watu wakimuuliza shabiki mtaani, anajua kwenye kikosi cha Ahly kuna wachezaji wa aina gani. Mtu atakutajia Aliou Dieng, mmoja kati ya midfielders bora na ndo mchezaji mwenye thamani kubwa kwa wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani ya Afrika. Ana thamani ya zaidi ya dola milioni 5. Unaweza ukaimagine ni talent ya kiwango gani akiwa na umri wa miaka 26 tu, na hata jana ilikuwa ni birthday yake. Lakini unaweza ukaenda ukaangalia wana mtu kama Mohamed Hani, mmoja kati ya walinzi bora sana wa kulia kwa bara la Afrika wanaocheza ligi ya ndani. Kwa hiyo unaweza ukaangalia quality ya mchezaji mmoja mmoja kwenye kikosi cha Ahly ni kubwa kuliko ya Simba. Leo Ahly wana mtu kama Percy Tau, mmoja kati ya wachezaji ambao ni wakubwa Afrika. Percy Tau, kwa wale ambao wafahamu, Percy Tau alikuwa anacheza Mamelodi Sundowns. Mamelodi kipindi inafundishwa na Pitso Mosimane, ambayo pia ilifanikiwa kumfunga Ahly magoli 5-0 na ndo iliyochukua ubingwa mpaka leo.
Mosmana, yes.
Mamelodi hajachukua ubingwa tena wa CAF Champions League.
Ubingwa.
Kwa hiyo Percy Tau ni mmoja kati ya wachezaji wakubwa sana. Alitoka pale akaenda FC Basel, then akaenda Brighton, akarudi Ahly. So unaweza ukaona hiyo safari. Mtu anatoka South Africa anaenda FC Basel ya Uswizi, anatoka FC Basel anaenda Brighton and Hove Albion, then anarudi Ahly.
Brighton.
Unaweza ukaona ni talent ya aina gani, na akiwa kwenye age ambayo bado inamruhusu kushine, inamruhusu kucheza. Kwa hiyo Simba ana mlima, kumfunga inawezekana, ila kumtoa hapo ndo itakuwa changamoto.
Sawa, kumfunga ina mlima ila kumtoa hapo ndio itakuwa changamoto. Tumetizama Visit Rwanda, kumekuwa pia na Visit Saudia. Lakini kwa upande wa Visit Rwanda, DRC Congo wameigomea, ikiwa ni pamoja na sababu hasa ikiwa ni za kisiasa na vitu vingine. Inaleta picha gani katika soka na katika kipindi ambacho tunaelekea kuanza African Football League?
Unajua kwenye story ya Congo pamoja na Rwanda, uhusiano wao wa kidiplomasia ni changamoto kubwa sana, na kama hauelewi ni kwamba Moise Katumbi ambaye ni mmiliki wa TP Mazembe, si ndivyo?
Wa TP Mazembe
Yupo kwenye hatua za kugombea urais wa Kongo. Sasa Kongo kidiplomasia haina mahusiano mazuri na Rwanda, kwa maana ya kwamba unakumbuka kuna yale makundi yale ambayo yanakuwa yanapigana, yanasababisha vita kule Kongo, ambayo yanakuwa supported na Rwanda kwa inavyosemekana.
na Rwanda.
Kwa hiyo hayo ndio mahusiano ambayo ya moja kwa moja yanayoondoa yanayofanya TP Mazembe kugomea kutokana na influence ambayo Moise Katumbi yuko nayo kwa club, lakini kwa uhalisia wa mambo unavyoenda. Kwa hiyo kwa yeye analinda reputation yake kwa sababu anataka kugombea urais. Hawezi kugombea urais wakati alisha support Visit Rwanda, afu kesho anakuja kwa wananchi wale wale ambao waliletewa shida na kundi ambalo inasemekana wanasapotiwa na Rwanda, alafu watu wanakufa pale kwake, yeye akaenda kusupport hiyo program, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo unaona kabisa issue ya kidiplomasia, kwa sababu pia mpira unahusisha watu na watu ndio wanaotengeneza eneo fulani, wanatengeneza community. Ni ngumu kwa hali ya kawaida kwa serikali au kwa vyama vya michezo kukubali. Ukumbuke pia TP Mazembe atacheza mchezo wake Tanzania kwa sababu tu ya issue za logistics bandarini kwao kule, wameshindwa vifaa vile vimeshindwa kugrantiwa visa kwa ajili ya kutumika pale kwenye uwanja wao kwa ajili ya maandalizi ya African Football League. Hivi ni vitu ambavyo kiuhalisia vinaweza vikaonekana si vya msingi kwa sasa kwa sababu ya tukio lililoko mbele, lakini ni kitu ambacho kinaishi na kina impact kubwa sana kwenye maisha ya Wakongo, lakini maisha ya Warwanda wengi. Na ukumbuke Kongo sasa hivi yuko kwenye umoja wa East Africa, si ndivyo?
Yeah.
Kwa hiyo kinachotokea kule na sisi tunakuwa tunaona ni majirani, ni ndugu, ni marafiki, kwa sababu wote tunazungumza pia lugha moja, Kiswahili kinatuunganisha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo binafsi sitamani kuviona vikiendelea kutokea, lakini Ishu za kidiplomasi na kwa sababu zinagusa maisha ya watu moja kwa moja ni vitu ambavyo ni ngumu sana kuviingilia, ila tutasubiri tu tuone mamlaka zitaamuaje, lakini so far nafikiri ni kitu ambacho huwezi kukifanyia maamuzi ya haraka haraka. Nafikiri tusubiri kauli ambayo CAF watakuja nayo kuhusiana na hilo swala, kwa sababu mwisho wa siku Visit Rwanda wanaweka pesa pale, kwa hiyo na wao watataka waonekane, itafikia itakuwaje, subiri tuone wenye maamuzi yao watafanya nini.
Sawa. Bwana, hizo ni dondoo na uchambuzi kutoka kwa Raymond Cuthbert kuelekea African Football League. Tunafahamu kwamba tarehe 20 ufunguzi unafanyika pale Benjamin Mkapa Lupaso, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa ni wenyeji wa Al Ahly. Mimi ni Drum Drum John Geoffrey Suzuki, niko na Raymond Cuthbert kutokea Sports Report ya Jembe FM. Endelea kutufuatia kwa mitandao yetu ya kijamii @JembeFMTZ, hapa namaanisha Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Subscribe, endelea kuwa mwanafamilia wa Jembe FM.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembe FM TZ. Subscribe, comment, like and share.